Hayawi hayawi. Wakati mzee Wachira wa Kago alikuja kule chini ziwani, kulikuwa na wengi ambao walikuwa wanashuku, walikuwa na hali ya taswishi na wasiwasi, lakini alisimama kule akiangalia ziwa ya Victoria, akasema anaalika wazee kutoka ziwa la Victoria waje mlimani, na akasema mtashikana pamoja. Wengine bado walikuwa na hali ya wasiwasi, lakini hata korona haijazuia. Baada ya korona tumefika, simefika. Wengine walisema wao ndio wanajua kupanda milima, tukasema hata sisi tuko na tingatinga ambaye naweza kupanda milima kwa haraka zaidi. Nataka kutoa shukrani sana kwa wazee wa Gikuyu kwa kusimama imara na kuja na kuwa na ujasiri kuja kunitafuta na vile vile kukaa pamoja na wazee wa Jaluo pamoja na kujaribu kuunganisha watu wetu. Sasa leo mimi tumekuja hapa na tutakaa leo, tutalala mlimani. Niko leo hii, sherehe leo hii asubuhi ni ya wazee. Baada ya hapa nakwenda kukutana na vijana wa mlima. Jioni nitakutana na wale wafanyabiashara wa mlima, na kesho nitakutana na viongozi wa siasa kutoka kaunti zote 7 ya mlima. Kesho nitatoa mambo mengi zaidi. Sasa mimi nataka kuambia gavana rafiki yangu ati mpaka tujue tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Manake kama wewe hujui kule unataka kwenda, barabara yote inaweza kupeleka wewe huko, huwezi kupotea. Lakini sisi tumejua tumetoka wapi na tuko wapi. Hatutaki kurudia yale makosa ambayo tumefanya huko nyuma. Mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tuliketi chini tukaongea kwa kirefu zaidi. Ndani ya hiyo mazungumzo tulitembea barabara ya historia. Tulitoka wapi na tulikuwa namna gani huko. Hii mvua ambayo ilinipiga ilianza kutunyeshea sisi wapi, mpaka kujua kiasi ya mvua ambayo imenyeshewa. Ukumbuke tone ya kwanza ya maji ilikuangukia wewe wapi. Tukajua ilikuwa ni hapa. Tukasema basi tukienda pale tunaweza kutibu hiyo ugonjwa ya Kenya. Tuende pale tututibu hiyo ugonjwa ya Kenya, ili Kenya iweze kutembea vile waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Jomo Kenyatta, Paul Ngei, Achieng' Oneko, Kung'u Karumba, Bildad Kaggia, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, hata Ngala na Muliro, Muliro na Ngala na Nyayo walitaka Kenya ambayo imeungana. Ndio wakasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki hiyo ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Lakini kwa sababu haki haijakuwa ngao.